Nimechukua tuzo filamu bora ndefu, nimechukua mwigizaji bora wa kike, nimechukua na mwandishi bora.
Mwandishi bora. Mwaka jana pia ulichukua tuzo eh? Ulichukua tuzo ngapi mwaka jana?
Ndio. Tatu.
Tatu tena. Bwana, hongera sana. Siri ni nini mpaka kuweza kuchukua tuzo mwaka jana tatu na mwaka huu pia tatu? Umeiwakilisha vyema kabisa wilaya ya Mufindi.
Ni kukazana kwa sababu sanaa unajua ni kama mazoezi, lakini pia ni kusoma. Umeona? Kwa hiyo tunapambana yani kwa kujifunza kila siku na kusoma alama za nyakati.
Okay. Sawa, jambo zuri. Tumeona pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam wameweza kufika hapa kwa ajili ya kusapoti hili swala. Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao tayari wapo kwenye game, hususan Lamata, tunamwona pale Gabo, una neno gani kwao?
Mimi nachoomba watu pushi sisi kama underground, kwa sababu tunajitahidi kufanya kwa uwezo wetu, lakini kazi zinakuwa sio bora, lakini kwa uwezo wetu sisi tunafanya pale ambapo sisi tunaishia. Lakini kama angekuwa anatushika sisi mkono at least basi tungefika sehemu.
Okay. Hongera sana. Na neno lako lipi kwa uongozi wa TDFA mkoa wa Iringa kuhusiana na tuzo hizi?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru kwa hii programu ambayo walianzisha, kwa sababu inatuconvince sisi wasanii kuendelea kufanya kazi hata kama sio kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, bado kuwa tunafanya. Kwa hiyo kwa hilo mimi nawapongeza sana na nashukuru sana.
Sawa. Kwa sasa hivi mipango ipoje? Tunatoka leo na tuzo tatu. Mipango kuanzia sasa inakaje kuhusiana na tasnia yako ya filamu?
Mimi ni kuzidi tu kufanya kazi zenye ubora. Sio kwa lengo la kushindana tu, hapana. Mimi kama msanii na ni kioo cha jamii, ni lazima nielimishe jamii pia. Kwa hiyo sometimes tunafanya sanaa kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Sawa. Lamata ni mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye directing. Leo ameweza kufika hapa. Jua Kali ni tamthilia ambayo inafanya vizuri. Neno lako lipi kwa Lamata kuhusiana na Jua Kali, kwa sababu kila mwigizaji underground anatamani kuonekana kwenye Jua Kali. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Lamata pia na tamthilia ya Jua Kali?
Kwanza mimi napenda kumpongeza kama mwanamke kwa sababu sio kitu rahisi kwa pale yeye alipofikia, ndio kwanza sisi tunaanza. Lakini kitu kingine atuangalie na sisi wanawake wenzie ambaye tupo chini, kwa sababu tunatamani, na kweli kila mtu anatamani kufanya kazi na yeye kwa sababu ni ana uwezo. Kwa hiyo na sisi tunatamani atukumbuke na sisi. Ukiangalia na yeye ni ndugu yetu wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo si vibaya kama atakuwa akitushika mkono.
Tufahamu umechukua tuzo ya ipi na ipi, tuifahamu chap chap.
Kwa mara ya kwanza niliandaa tuzo ya comedy bora ya mwaka, nilipata ndo hii. Kwa pili nikaandaa kwa kucheza, kama nimecheza mimi kwenye hii category, nimecheza mimi na mdogo wangu comedy mseto, nimecheza na mtendaji mpya, nimecheza na Kilemba, nimetoa msanii bora wa kiume, ndo mimi.
Okay. Sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Neno lako ni lipi? Tumeona pia wasanii nguli wameweza kufika hapa usiku huu. Tumemwona Lamata, Gabo, Singo Mtambalike na wengine wengi wameweza kufika hapa. Wameshuhudia kwamba umetunukiwa hizo tuzo ikiwemo tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Neno lako ni lipi kwa wasanii ambao wameweza kufika hapa, wasanii nguli? Una lipi la kuwaambia?
Lakini wakati tupo ndani, kabla sijapata hata awards, unajua Gabo alisema nini? Alisema kwamba ni msanii mkubwa, si ndio? Kwamba anaikabidhi tuzo, yani ni msanii bora, anaikabidhi tuzo kwa msanii mwingine anayekuja, ndo mimi. Alisema yeye, sijasema mimi. Lakini mimi na kitu kikubwa ni kusema tu kwamba tufanye kazi wanangu. Hizi awards, huu ni mwaka wa pili. Mwaka jana alikuwa Fred Mfusa, alitisha safi safi na alikuwa vizuri. Yaani ili umshinde mwenzako fanya kazi nzuri.